Kwa moja na ambapo nitakuwa na kupasha taarifa ya kwanza, ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imeandaa mkutano na washikadau jijini Nairobi ili kutathmini jinsi chaguzi ndogo zilizofanyika Novemba 27. Hafla hii imehudhuriwa na vyama vya kisiasa, waliogombea viti mbalimbali, mashirika ya kiraia, waangalizi wa uchaguzi na mashirika ya serikali yanayohusika na mchakato wa uchaguzi. Hafla hii inaongozwa na mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon, ambayo ina lengo la kuchambua changamoto zilizojitokeza kipindi cha uchaguzi na pia kupokea maoni ya washikadau wa kuimarisha uwazi na uwajibikaji wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini. Hebu tuvuke moja kwa moja tusikilize ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa.
This process of this by-election. From the moment we gazetted the by-elections all through to the moment we declared the final results. The media was there when we received the consignment of the ballot papers at the Jomo Kenyatta International Airport. The media was there in the various constituencies where we were opening the pellets containing the ballot papers. They were there together with, of course, the candidates or their representatives and observers. So in a nutshell, the media worked with us this time from A to Z. And if there were any issues that sometimes arose during the process, the media also helped us to diffuse some of that misinformation. Where there were allegations that some ballot papers are being stuffed somewhere, boxes or what, when the media confronted some of these people making those allegations, they were able to diffuse that, to treat that as just but mere propaganda. So media, please let us give a round of applause to our media. Observers. We have ELOG, the umbrella body, and we have many, many other observers who have released their reports in the recent week. I know there's Vocal Africa, there's a number of others. I can't remember all of you. But the role the media, the observers play in any election is very, very important because you are the lens within which we measure our success or lack of it. And I'm very happy that your reports are largely, largely very positive. I can see Musau there. Thank you very much for your team. Your reports are very encouraging to us. Being a new commission that embarked on this exercise.
Naam, tunazidi kufuatilia taarifa hiyo ambayo inajiri kwa sasa katika jiji kuu la Nairobi, ambapo mwandishi wetu Alvin anafuatilia kwa kina zaidi.